Mama, leo nimepata nafasi ya kukaa na Mwanyilo, lakini inaonekana msimamo wake uko pale pale. Kila neno tutakaloongea lazima mtaje mke wake. Inaonyesha dhahiri kwamba yani mkewe amemweka kwenye kiganja. Hauna chochote cha kufanya yule mwanamke atoke pale nyumbani. Yeye natamani siku moja aondoke pale.
Yeah. Kipo cha kufanya binti yangu. Nitahakikisha mzimu wa sehemu hii ndio unaungana na mimi mpaka atoke katika ile nyumba. Kuwa na amani binti yangu.
Sawa mama.
Kulikoni?
Kulikoni kipindi unataka ulikodi au?
Kwa hiyo umekuja kunichawia kwangu mchana mchana kwa ndema. Hebu muogope Mungu basi hata kidogo.
Wewe unamuogopa? Ungekuwa unamuogopa usingeingilia mambo ya watu ambao hayakuhusu. Wewe familia zatu zinakuhusu nini?
Wewe mtoto mdogo bado. Uchawi unakusaidia nini wewe?
Uombee utakusaidia nini mtu mzima? Endelea kufuata maisha yako na sio maisha ya watu. Familia yangu naomba uachane nayo, sawa? Na tena una bahati sana.
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mbona unanifuatilia?
Wenyewe hodi.
Oh. Baba huyo.
Haya baba, umeshindaje mwanangu?
Salama tu mzee wangu, wapi?
Safi, naona uko kwenye kijikanga hicho.
Ah, bana, basi nimejua baba kama neno napiga hodi, maana kuna mtu nilimwambia niletee madafu hapa. Sasa muda wote nimemsikilizia, alipopiga tu nikajua ni yeye.
Hiyo ni ishara nzuri bwana. Saa hizi jua linawaka lakini bojo linanyesha.
Mzee masiara sana. Hamna bana, kwa nimejipumzisha tu.
Sasa mimi mwanangu, kilichonileta ni kile kile. Mwanangu, umenipa siku chache. Ukaniambia baba nitakuletea majibu mazuri. Sasa nimekaa mpaka leo sikuoni. Sasa sijakuelewa.
Kuhusu jambo la shamba?
Lile jambo la shamba.
Ah. Ni kweli mzee wangu. Lakini nimekaa na mkweo ndani.
Naam.
Tumediscuss muda mrefu. Hatukupata majibu ya kuliuza ile shamba. Kwa sababu tunafikiria na tunaona kabisa ukweli mzee wangu ile ni hazina. Kwa hiyo kama ile ardhi ni hazina, tunakuwa tuiheshimu na tuithamini.
Kama ingelikuwa ni kuuza, basi wangeuza toka baba zetu sisi. Lakini kama waliilinda vyema mpaka sisi tukaja tukairithi, mzee wangu, sikatai unachokisema, lakini sioni kama ni malengo mazuri, na pia sioni kama ni mwenendo mzuri, wala sioni kama natengeza picha nzuri ya kesho kutwa. Sasa hivi nina nguvu zangu, itafikia wakati na mimi nitakuwa dhaifu ile hali umri unapozidi kwenda, basi na mimi nitatamani japo kidogo kwenda kulimalima. Hadi tena nikiutupa baba yangu, samehe kwa hilo.
Labda kama utakuja nielewa. Mimi sikumaanisha kwamba uuze shamba lote. Nilikwambia uza ule upande wa juu kwenye mfereji, alafu mwingine utaendelea na miradi yako. Kama kurisi atakuja kurisi hicho kilichobaki. Huko mijini unapokuona kuna majumba pale kuna mashamba. Na watu wakaja wakauza wakajenga. Sasa ukiendelea kulingangania lile hutopata maendeleo yoyote mwanangu. Uza upande mmoja. Mwanyiro, mbona wewe unashindwa kunisikiliza? Mimi ni mtu mzima.
Nitamani hilo, nikasema kama sitofanya kilo moja basi hata robo ifanyike. Lakini nikakumbuka vitu vingine ni kama miguu. Unapoutoa mmoja ukibaki mmoja, mwendo ubadilika baba. Na mimi sitaki nibadilishe mwendo, kwamba niuze kushoto nibakishe kulia. Kuna wakati nitahitaji kupigana kulia, nitabaki na kushoto, utakiwi shehe wangu, nitakosa game mimi. Kwa hiyo mwalimu, nakuomba niwie radhi babangu.
Sasa mwanangu, kwa hiyo unachomaanisha biashara tena haiwezi kufanyika?
Kifupi mzee wangu, iko hivi, biashara imenishinda kabisa.
Basi haya, mimi wacha niende.
Sawa baba, karibu, lakini niwie radhi, utanisamehe mzee wangu, sina nia mbaya sana.
Haya, Mwanyiro, mimi naenda.
Sawa baba, karibu sana, hapa ni kwako, ukijisikia utakuja.
Haya.
Wandema. Kwa mchumba vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Poa vipi sasa naona leo tunamalizana au vipi?
Mbona bado mapema sana?
Kwa nini mapema? Mapema yenyewe ndio nzuri baba.
Basi sawa, ngoja kwanza niende hapo nyumbani.
Ah, no nyumbani mwanangu. Acha kunizingua. Leo tunamalizana.
Lakini naenda hapo mara moja tu.
Lakini ya nini? Sikiliza. Njia ipa ni upi? Unaweza kwenda. Kwa twende basi. Twende bana.
Davis, karibu.
Asante. Nilikuja kumuulizia mwanao Wandema. Sijui nimemkuta.
Mimi ndo mamake Wandema. Sema kilichokuleta.
Mama, sina kumbukumbu kama mke wangu alishawahi kumkosea mtu yoyote kwenye hichi kijiji. Na pia sina uhakika sana kama aliwahi kuikosea familia yako. Taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Wandema amekuja nyumbani kwangu kumsumbua mke wangu. Kiukweli kabisa, kitendo ambacho Wandema amemfanyia mke wangu sikukipenda. Sasa basi, mwambie aache mazoea na mke wangu. Endapo kama ataendelea kumsumbua, basi sitakuwa na upole tena. Na chochote kile ambacho kitamtokea mke wangu, basi wewe na familia yako mtawajibika.
Ndivyo unavyojidanganya Davis. Tambua ya kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Usilitishe na sumu yako ya kawaida. Najua likitoka sana ujue ni ukame. Unaweza kuingia.
Nashukuru.
Hivi unajiamini nini kijana? Acha nimuonyeshe.
We mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya, we mama mubaya.
Haya mama, huyo mumeo yupo kwa nyumbani?
Ndiyo, nimemwacha nyumbani, yupo.
Ah, sawa. Sasa ni vizuri tumekutana hapa kwa sababu kuna mambo machache nataka tuzungumze.
Sawa, nakusikiliza.
Asante mama. Mimi nilitaka kujua kwanza kuhusiana na lile shamba. Naona kuna watu wanalimalima pale kila nikipita, alafu sijawahi kumeona hata siku moja nyinyi mkienda shamba. Kuna mtu mmemweka analima pale?
Kuhusu hilo, anayejua ni mume wangu. Mimi sifahamu kama kuna watu kawaeka labda walime au ni vipi.
Sawa. Sasa mimi kuna jambo kidogo nataka nimshauri. Hivi mnaonaje ukaenda ukazungumza na mumeo ule upande wa juu kule mkauuza, alafu upande uliobaki mkatengeneza miradi. Maana yangu ni kwamba mtafute mbegu mlime pale, alafu pesa nyingine mjiendeleze. Au ile unalionaje mama?
Baba, kama lile shamba lilikuwa linahitajika kuuzwa, angeliuza marehemu baba. Kwa nini kaliacha mpaka sasa hivi? Alikuwa na sababu zake. Aliacha kwa sababu ya mtoto wake. Sasa tukisema tunaliuza, tutapoteza maana halisi ya kuachwa lile shamba. Hivi unafikiria likiuzwa lile shamba, watoto wetu watakuja kurithi nini?
Ah, kwa mtoto gani basi mama mnompigia mahesabu aje kurisi shamba? Mwaka wa tatu mama mnatafuta mtoto mmoja tu, alafu nasema atakuja kurisi.
Baba, samahani sana. Mungu pekee ndo anapanga mimi niweze kupata mtoto au nisipate. Usijiwekee 100% kuwa tutaishi miaka yote hatutopata mtoto. Naamini ipo siku tutapata mtoto. Lakini kwa kuuza lile shamba, binafsi yangu siwezi kushauri hicho kitu.
Sasa mama, huyo mtoto unompigia mahesabu kuja kumpata, uniite mbwa. Sawa mama? Nyie sina maelekeza kitu kizuri mtaka kunielewa. Uniite mbwa mama. Salimie mumeo.
We mama mubaya, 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 we mama mubaya. Oh, kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, we kila siku mbona unanifuatilia? We mama mubaya, we mama mubaya, hata ndoa ni kuda zake Mungu. We mama mubaya, we mama mubaya, we na watoto ni subra mama we. We mama mubaya, we mama mubaya.